Mambo vipi mtazamaji wa Mwendo Kasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja la kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kutufuatilia kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, especially ile mahususi kabisa ya Mwendo Kasi TV. Mimi naitwa Falcon, pia unaweza kunifuata Instagram natumia FalconLife_. Njoo tupige story kibao kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo unavisikia kutokea hapa. Nilikupa story kuhusiana na Rayvanny kuhusishwa na tatizo, kama si tatizo basi, lakini ile swala la yeye kulipishwa milioni 50 na lebo yake ya WCB Wasafi ambayo alitangazia kuachana nayo. Kuliibuka tetesi leo kwamba amelipishwa milioni 50 baada ya kwenda kuperform kwenye show ya Nandy bila makubaliano. Nandy Festival, takumbuka alienda kuperform. So inavyosemekana ni kwamba alienda kuperform bila makubaliano na Wasafi, so akamlipisha fine ya shilingi milioni 50 za Kitanzania. Lakini tunavyofahamu ni kwamba Rayvanny tayari ashatutangazia kujitoa, so mambo yalikuwa ni mengi baada ya tetesi kutokea kwamba jamaa inawezekana hakumaliza kile kiasi cha fedha ambacho ilibidi amalize ili awe huru kuweza kufanya kazi mwenyewe kwa kujitegemea. Lakini suddenly tulisema tunasubiria majibu ya kwake yeye mwenyewe Rayvanny kutokea kwake, majibu ambayo tunaweza kuwa nayo ni kweli anajitegemea kwa sasa au bado, au ni kweli hizo milioni 50 amelipishwa au mambo yamekaaje. Lakini Rayvanny ameijibu hii kitofauti kidogo kupitia kwa yake wa Instagram kwenye upande wa Insta Stories ameandika maneno yafuatayo, nikimnukuu, ameandika: "Hello my people, Rayvanny ni independent artist. Check my new management for all bookings. Details on my bio." Au sio? Akimaanisha kwamba sasa hivi Rayvanny ni msanii anayejitegemea na kwa ajili ya kujua management yake mpya na kubuki kwa ajili ya show na shughuli mbalimbali kwa ajili ya Rayvanny, mtu anaweza kubook kupitia hiyo link ambayo iko kwenye bio yake. Sasa bado alichokiweka wazi hapa ambacho mtu yote anaweza kukielewa nafikiri ni kuhusiana na yeye kuwa independent artist. Inawezekana tayari wameshamalizana na Wasafi, lakini hili swala la yeye kulipishwa milioni 50 kwa ajili ya kama faini vile ya kuweza kuperform kwenye show ya Nandy ambayo inasemekana management haikuwa na taarifa, bado halijawekwa wazi ni kweli hili swala lipo au ni swala tu ambalo ni fununu tu, halina ukweli wowote, bado halijawekwa wazi kutokea kwake mwenyewe Rayvanny. Japo pia upande wa Wasafi wanaweza kulijibu hili kama watapata time na kuamua pia kulijibu kama ni kweli walipelekana BASATA na Rayvanny kwa ajili ya kumpigisha faini ya milioni 50 kwa sababu ya kufanya show bila makubaliano, au walikuwa wanaenda kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kimkataba za kuvunja mkataba, kwa sababu Rayvanny alichotangazia ni kwamba yeye ni independent. So inawezekana labda alichoenda kukifanya Rayvanny na Wasafi pale BASATA ni kukamilisha ya baadhi ya termination za mkataba, inabidi wasaini baadhi ya karatasi ambazo zitaonyesha kwamba Rayvanny anajitegemea kutoka Wasafi. Hata kumbuka pia kwa Harmonize ilibidi Diamond azuiwe airport kusafiri wakati anakwenda kwenye tour yake Marekani ili arudi BASATA kwa ajili ya kwenda kusaini zile karatasi ambazo zitaonyesha kwamba Harmonize sio msanii tena wa Wasafi na anaweza kufanya kazi na makampuni mengine bila ridhaa ya Wasafi. Na takumbuka Harmonize alisema Diamond ilibidi arudi faster tena kwa boda ili aweze kuwahi, aweze kwenda kusaini hizo karatasi, then arudi airport aweze kuondoka na kuendelea na shughuli zake. So pia pengine kuna hisia za kwamba alienda kwa ajili ya kusaini hizo contract pamoja na uongozi wa Wasafi ambao ilibidi pia wafike wao kama upande wa pili wa shilingi, kwa sababu upande mmoja uko na Rayvanny, upande wa pili ni wao Wasafi, alafu katikati yao wanakaa Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana BASATA. So wao ndio wanasimamia uvunjwaji huo wa mkataba, signing za upande huu na upande huu, makubaliano yote wao ndio ambayo wanaweza kuyasimamia. So inawezekana pia lilienda kufanyika jambo la namna hiyo, lakini hili swala la kulipishwa fine haliko wazi na inawezekana tu ni fununu ambazo zimeanzishwa, lakini kama litakuwa lipo basi tutaweza kulisikia tu, hakuna kitu ambacho kinaweza kujificha kwa time ndefu kabisa. Hebu tuachie comment yako kuhusiana na hili, yapi ni mawazo yako, tuachie hapo kupitia YouTube, kupitia pia Instagram. Unaweza kwenda na kuacha maoni yako kule, tunapatikana tunatumia Mwendo Kasi TV. Ukisubscribe, ukilike, ukishare, ukicomment itakuwa ni jambo la msingi zaidi, lakini pia unaweza kuwaalika na watu wengine wakaja kufurahia kile ambacho kinapatikana hapa na kupata nafasi adhimu kabisa ya kuweza kutoa maoni yao. Mimi naitwa Falcon, your favorite. Pia unaweza kunifollow kupitia Instagram, natumia Falcon Life underscore, ukaja ukaacha maoni yako hapo. Rayvanny na Wasafi, unahisi kinachoendelea ni kitu gani? Kwa sababu kama wanatuchanganya hivi, taarifa zimekuwa ni nyingi, amelipishwa faini, ni independent, ni hivi ni vile, so mambo yamekuwa ni mengi. Kama angekuwa independent usingeona akilipishwa fine. So hebu tuachie maoni yako, natumaini pia ukweli tutaupata very soon na sisi tutakuwa watu wa kwanza kuweza kukuletea hapa. Ladies and gentlemen, my name is Falcon for now. Ladies and gentlemen, mina sign out.